Mganga, tumekuja, naomba unisaidie. Huyu ni dadangu niliyemleta na matatizo.
Mganga, mwanangu.
Toka kilingeni kwangu!
Mganga, tatizo ni nini? Tumekuja utusaidie.
Mwambie ndugu yako atoke kilingeni kwangu.
Nimefanyaje?
Mwambie ndugu yako atoke kilingeni kwangu.
Mganga, tumekuja kwako, tunahitaji msaada. Tunaomba utusaidie dadangu, mganga yetu.
Ndugu yako amefanya mambo makubwa. Toka hii! Sije mkaniletea matatizo.
Dada, twende.
Dada. Dada. Hivi kwa nini yule mganga ametufukuza vile pale ofisini kwake?
Mdogo wangu, hapo mimi nakujibu nini? Bora ningekuwa namfahamu, wewe ndo umenipeleka. Lakini sijajua sababu ya kutufukuza.
Ndo akufukuze? Hatufukuze kama wezi. Eh? Isitoshe, mimi yule ni mteja, ndo mteja wake mkubwa mimi. Na ni wa muda mrefu, na ndo maana nikakubeba wewe kukupeleka pale. Nikajua matatizo ndo yanaishia pale leo. Lakini cheki, tumefukuzwa kama mbwa. Sijajua shida ni nini.
Hata mimi sijajua kwa nini amenifukuza. Hivyo unavyoniona na mawazo, sielewi. Sielewi nifanye nini. Naona sasa kila kitu ni kigumu kwangu. Mpaka nawaza, nasema nikisema hivi labda namkufuru Mungu. Naona kama Mungu amenisahau. Kwa sababu kila nakokimbilia nasema ni msaada. Kuna msaada wowote?
Hebu dada, naomba uniambie ukweli. Kama kuna kasiri kokote, yule hawezi kutufukuza vile. Lazima kuna kitu amekiona. Na chote hiki kupitia wewe. Hebu kuwa mwazi kwangu. Najua tutasaidiana vipi hili swala. Sawa dada? Naomba usinifiche, mimi ni ndugu yako. Damu moja.
Ni kweli mdogo wangu unaloongea, umeniuliza vizuri. Lakini mimi hakuna kitu nachojua. Hata mimi nimeshangaa sana. Kitu kingine, Mwenyezi Mungu ameiumba dunia, kaumba na watu wake. Na kila binadamu amemuumbia shida zake na raha zake. Labda mimi ndo hatima yangu. Itakuwa hii ndo hatima yangu, si kingine. Kwa nini mimi tu? Naona kama Mungu amenisahau. Pale ndo nilitegemea, lakini mategemeo yako wapi tena? Ametufukuza, sijui pa kwenda tena. Ningekuwa na kitu nakijua, si ningekwambia. Mangapi nakwambia? Wewe ndo ndugu yangu, wewe ndo wa kuambiwa kila kitu na mimi, lakini sina cha kukwambia, pia sina nachojua. Naomba uniamini hayo.
Mimi kukuuliza dadangu si kwa ubaya, bali nataka kujua kiundani zaidi ili nijue tunalitatua vipi hili tatizo, maana limekuwa zito na ni kubwa mno. Naomba ukweli wako.
Giteo, mimi sio mjinga kukwambia sijui chochote. Sifahamu chochote mdogo wangu. Sijui, labda mganga tu mwenyewe hakutaka mimi niende. Labda hakutaka mimi niseme nini sasa?
Basi dada,
Cha kuwasaidia mimi sina. Mambo uliofanya we mama ni makubwa. Kwani ninavyoangalia hapa ni kisasi.
Kisasi?
Iko kisasi ni kinahusu nini?
Hicho kitu kimefungwa. Mimi mwenyewe hapa kipo kwenye kificho, sina ninachokiona.
Sasa unatusaidiaje?
Nimesema cha kuwasaidia sina. Labda nirudi kwenye mizimu yangu kwanza niangalie.
Tusaidie.
Inabidi uniletee mayai matatu ya kienyeji, sio ya Kiswahili. Alafu mimi na wewe nitakupeleka sehemu ukatatue matatizo yako yote.
Tashukuru.
Sawa, sawa.
Tashukuru sana.
Gisela! Gisela! Kisembe na kuita. Kisembe na kuita. Njoo! Njoo! Gisela! Kisembe na kuita Gisela! Gisela! Kisembe na kuita. Njoo! Njoo! Njoo Gisela! Mizimu ya mizimu, ujinini wa ujinini, mizimu na majini ya bahari hii nimeiomba. Nakuita Gisela! Njoo! Gisela! Gisela! Nenda kamfunue umwangalie ni nani? Funua! Funua! Nenda Gisela! Nenda Gisela! Nenda!
Ama kweli watu ni wachawi. Nimeweza kuona kwenye TV leo, nimeona live. Hapana.
Kelele! Nani mchawi?
Du.
Funga bakuli lako. Takukata kilimilimi. Fyoko! Uliona nini ulipomfunua yule mtu?
Nilijiona mimi nikiwa kijana.
Wakati upo kijana ulifanya nini?
Sina kumbukumbu.
Mimi ndo mganga wa waganga, niliyechaguliwa na mizimu, niliyechaguliwa na majini. Niite Kisimbe aka mganga kijana. Ukumbuki?
Kwani nilifanya nini?
Ukumbuki mabaya uliofanya?